Tunazungumzia uchaguzi, mimi nimeparticipate from the beginning. Nilikuwa nakataa kwamba sitafanya hivyo tena in my lifetime unless kama kuna very critical changes. Lakini baada ya mazungumzo ya wanasiasa wetu hawa nikaona maybe let's give a try, labda kusend a message. Na nilidhani kwamba labda ilikuwa muhimu kwa sababu uchaguzi huu ulikuwa una involve wananchi wagombea zaidi ya 300,000 ambao ni wananchi ambao wako mtaani, wako vijijini. Kwa hiyo itatuma message to the lowest level ya governance ya nchi yetu kwamba CCM haiko serious na mabadiliko. Na hiyo message mimi hiyo pamoja na kwamba we tuko so much disappointed, nimeiona throughout wakati wa kujiandikisha, kwa sababu kuna maswali ambayo tulikuwa tunawauliza wale waliokuwa wanaandikisha, na mojawapo ya maswali ya msingi kabisa, walikuwa kwanza hawatoi namba, walikuwa hawatoi serial number, wanakuandikisha lakini hawatoi serial number. Unauliza kwa nini? Kuna mwenzangu mmoja ambaye alijaribu kufuatilia, unajua walimkamata wakamtia ndani, kuuliza tu kwamba why, kwa nini, kuinsist kwa nini hamweki serial number, siku tukija siku ya uchaguzi itakuwaje?
Kwa kuuliza. Ehe.
Actually yule jamaa ilikuwa baada ya mimi kuondoka, lakini mimi nilikaa nikauliza kwamba why, kwa nini hamweki serial number? Yule binti akasema haya majina yataenda kuchapishwa kwenye kompyuta, kwa hiyo kompyuta ndiyo itatoa serial number. Nikasema kisheria, patakapokuwa na tatizo katika yale mtakayochapisha kwenye kompyuta, lazima turudi kwenye hii kopi ambayo nimeandika mimi, nimeweka signature yangu, kwa sababu hiyo ndiyo itakayotoa majibu kama kuna tatizo. Akawa hana jibu, wakawa wananiangalia wote, hawana majibu. Nikasema hii sio sawa, kwa sababu sasa hivi mtaandikisha maelfu ya watu. Kwa mfano, siku ya kuja kufanya uchaguzi, ninaondoke na serial namba yangu, najua mimi niko namba 201. Kwa hiyo nikija nitaenda kwenye serial namba 201, nitaona jina langu, nitakuja kuripoti. Hawakufanya hivyo. As a result, ni nini kimetokea, Shangazi Maria? Jana wakati wa uchaguzi, walioathirika sana hasa ni kina mama, especially watu wazima, kwa sababu walibandika yale makaratasi thousands of people, yani makaratasi ukuta na ukuta na ukuta. Wengine hata uwezo wao wa kuona ni mdogo, hawezi kuona kule juu mpaka chini. Kwa hiyo watu wakawa disappointed, wakaondoka. Kina mama wengi waliondoka, wanasema huu ni upuzi. Mimi nimeacha shughuli zangu, nimekuja asubuhi nikashindwa kuona jina, nimerudi jioni hii sioni jina. Baadaye mmoja akasema, kama huoni jina unakuja tu hapa una kitambulisho unapiga. Nikasema utaratibu sio huo, utaratibu sio huo. Mtu anatakiwa ajue serial namba yake, akija hapa kwenye kupiga kura aseme namba yake, uangalie utiki. Hawakuwa wanatiki, Shangazi Maria.
Hatari sana.
Ilikuwa ni zoezi ambalo ni so haphazard, so disorganized. Nikaongea na kijana mmoja wa TBC, nikamwambia mnafanya upuuzi gani huu? Akasema mimi nimekuja tu kuangalia. Kuangalia nini? Wewe unatakiwa uchukue habari hizi. Mbona sikuoni hata kama unatumia simu yako, ungechukua rekodi hapo wananchi wanavyolalamika. Kijana wa TBC anainama, waandishi wa habari wetu si wakoje? Hata sijui kama alikuwa wa TBC au anaweza kuwa, maana wamwaga mwaga vijana wa usalama wa taifa na hangaika kila mahali yani. Hawatiki. Kwa hiyo mtu unaweza ukapiga kura ukajizungusha pale ukarudi ukapiga kura tena ukajizungusha ukarudi ukapiga kura. Halafu wasimamizi wale wasimamizi upande sasa, si wa serikali si wa nini, waliokuwa wamevaa t-shirt nyeupe ni wengi kuliko mawakala. Niliona makala kama wanne hivi, lakini wale wengine ambao wamekaa tu pale wamezunguka zunguka wengi.
Zoezi la kupiga kura halikuwa na siri, Shangazi Maria. Mtu anatiki, watu wanakaa wanamzonga zonga wale, sijui wanataka kumwelekeza, wanamzonga zonga. Karatasi zingine zina majina, unakuta labda wanachama wale wagombea wa CCM wako wanne, wa upinzani yuko mmoja. Unawauliza hapa unafanyaje? Hapo unachagua watatu, unachaguaje watatu kama huwataki hawa? Upige kura ya hapana, au ukipiga kura ya hapana haitahesabika. How? Kwa hiyo Shangazi Maria, ilikuwa ni zoezi la ovyo mno. Katika dunia ya leo ya teknolojia, unafanyaje vitu vya namna hiyo? Ni ovyo, ni ovyo, ilikuwa ovyo kupita maelezo. Sijawahi kuona uchaguzi wa ovyo namna ile, kwa sababu tumeshafanya uchaguzi wa serikali za mitaa previously, ukitoa wa 2019 uliokuwa hapakuwa na uchaguzi basically. 2014 tulifanya, it was much more organized, lakini wa jana haukuwa uchaguzi na unasimamiwa na waziri wa serikali ya mitaa, waziri wa nchi ofisi ya rais. Na tulishazungumza hapa, ukiwa waziri wa nchi ofisi ya rais, maana yake basically rais ndio waziri wa hiyo wizara. Rais ndio alikuwa na control uchaguzi wa nchi nzima. Yeye ni mwenyekiti wa chama ambacho nacho kina interest ya kinagombea. Lakini mimi nilichokiona, Shangazi Maria, ule uchafu na ubaya, chuki imekwenda to the lowest level. Wananchi wameifeel. Nimekaa pale muda mrefu, nimeona watu wamefeel, watu wana hasira sana. Sikuona hata mmoja aliyekuwa anafurahia lile zoezi, usumbufu. Sasa swali litakuwa sasa kwa wanasiasa watumieje hii joto, hii opportunity hii kwa sababu wananchi to the lowest level, mpaka wa kawaida kabisa, kwa sababu wengine walikuja pale majina yao hawayaoni. Najaribu kuwasaidia, nitumie muda, shangazi, wewe jina lako uanza kupita ukuta. It was not practical. Wanakaa tu nasema sasa sisi tumekuja, walituandikisha, tumekuja sasa tutake kupiga kura, majina hatuyaoni. Wengine kina mama, wengine vijana waliondoka, na hakuna msaada wote wale jamaa wa kusaidia. Actually walikuwa wanafurahia watu wasipopiga kura, kwa sababu anajua ile mudi ya watu ilikuwaje. Sasa hilo ni moja. Natumai hii hali mbaya hii na chuki hii imespread across the country na ni silver lining, ni faida, lakini inabidi kujenga momentum kuanzia sasa hivi kama wengine wanavyozungumza, kuja na kitu tofauti. Kuna mmesikia habari za watu waliouawa. Can you imagine? Na nilizungumza Shangazi Maria hapa kwamba wenyekiti wa serikali ya mtaa unaweza ukapoteza maisha Tanzania, na watu walikuwa nafikiri sio inazungumza nini. Watu wamekufa. Cheo ambacho Shangazi Maria hakina hata mshahara, ni community leader huko ndani ya hapo wananchi, watu wameuawa. Yule wa Singida kauawa na askari magereza. Askari magereza ameacha kulinda wafungwa inmates kule, anakuja kuua mtu kwenye uchaguzi. Askari magereza, jeshi la magereza, jeshi la polisi, jeshi la wananchi na mengine ambayo huwa mnayataja, si ni majeshi, si ni vitu gani, yako chini ya amiri jeshi mkuu. Anaitwa amiri mkuu, si amiri mkuu wa majeshi, amiri mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama Tanzania ni rais.
Askari magereza for the first time in my life anatoka kulinda wafungwa, anakuja kwenye uchaguzi kuintervene na kuua mtu. Askari magereza. Mwezi wa Aprili nadhani rais alikuwa na address wanajeshi wa yule mkuu wa majeshi akamwambia kuna watu wameajiriwa serikalini humu ni foreigners sijui na vitu gani na nini na nini. Akatoa hotuba anasema jiandaeni, analiagiza jeshi lijiandae kukabiliana na uchaguzi. Uchaguzi ni zoezi la kiraia, Shangazi Maria. Jeshi la wananchi unalipa tahadhari ya nini? Kwa nini unaliambia jeshi liwe na tahadhari? Kwa sababu kijeshi, ukisema jeshi liko kwenye tahadhari, maana yake kuna threat, kuna tishio la usalama wa nchi, kuna tishio la kuvamiwa, foreign aggression. Ndio unaliweka jeshi tayari, na wana percentage za utayarifu, kwa sababu kila ukiliambia liwe tayari kwa percent fulani, linajua lina mobilize kitu gani jeshi. Sasa unaliambia kwenye uchaguzi hawa kulikuwa na ushirika mkubwa sana. Unajua uchaguzi huu umesimamiwa na maofisa wa serikali wa level ile ya chini, mtendaji, si watu gani. Kulikuwa na ushirika mkubwa mno kati ya hawa watendaji na jeshi la polisi. Kitu kidogo tu hivyo wamepiga simu, polisi wamekuja, na ukija unakuwa arrested, unakwenda kushtakiwa kwa kosa lolote. Umesikia kule Bariadi wameenda wamevamia watu tu wakuwa na sherekezi wanafanya nini, wamekamata wote, wamewafungulia sijui kesi gani, kesho wanasema ni hukumu. Huyu rais huyu alikuwa anasema analiponya taifa kwa 4R, anarudia yale yale, kwa sababu baada ya uchaguzi wa 2019 na 2020 ndio watu walikamatwa, hundreds of people wakashtakiwa kwa makosa ya ajabu ajabu. Anafanya yale yale. Na sisi kama sasa wanasiasa, viongozi wetu, vyama vya siasa hivi, sijui wanataka kuona nini zaidi. Mimi nimefurahia message imeenda jana, nimeona hasira za watu wa kawaida kabisa, wamechukia vibaya mno. Sasa ni wajenge momentum kiasi gani sasa viongozi wetu wa siasa? Leo unasikia vyama 14 vimeenda kusema eti vimeridhishwa na uchaguzi, na hofu especially ya Chadema ilikuwa wao wasipoingia kwenye uchaguzi vyama vingine vitaingia. So what? ACT itakuwa chama kikuu cha upinzani tusipo participate. So what? Chama kikuu cha upinzani wa kitu gani? Hiyo ni title inakupatia kichwa kwamba eti uwe uitwe chama kikuu cha upinzani? Kwa hiyo Shangazi Maria, I don't know, nimemsikia Ruwaichi anatoa tamko kuhusu watu waliouawa. Hii sio mara ya kwanza Shangazi Maria. Watu wamekufa 2020, watu walikufa 2019, watu walikufa 2015 kwenye uchaguzi. Na wanavyohusika ni polisi na vyombo vya usalama. Kuteka watu si kufa, ni mambo ya ajabu. Ni nchi ambayo tumedescend, yani tumeshuka viwango. Ni nchi ambayo imefikia you don't feel proud kuishi Tanzania. Hujisikii kuwa associated na taarifa za namna hii. Zoezi la kawaida kama CCM wanaamini wanapendwa kama wanavyosema, kwa nini wasiache wananchi wakafanya uchaguzi free and fair ili wajipime? Wanajua they cannot. Jana nikamsikia makamu wa rais ameenda kupiga kura, anatoa hotuba kinyume cha sheria za utaratibu. Anazungumza, ana encourage watu waende kupiga, sio ulitakiwa uzungumze hayo before.
Angefanya hivyo mtu wa upinzani angekamatwa kwamba amevuruga uchaguzi. Sasa kitu cha mwisho labda niseme, Shangazi Maria, Tanzania imekuwa nchi ya ajabu sana. Yaani watu ambao mnatetea na kutenda wema mnaadhibiwa. Watu wanaotenda ubaya makosa yao yanageuzwa. Ndio niliona watu wanadiscuss habari ya Aidan huyu Adani, si Adani huyu alipewa bandari, amekuwa implicated kwa corruption. Lakini mkuu wa bandari anasema sisi hapa tuna sheria zetu. Sheria zetu zikoje? Zinaangalia nini? Watu wamekamata watu wana maboksi ya kura zilizopigwa prior, wanapelekwa polisi. Wale mlio, yani nyinyi mnataka kudili na crime kama katiba inavyoruhusu kwamba mwananchi ukiona kosa linatendeka unatakiwa kulizuia. Wamewachukua wamepeleka mpaka polisi, wanafika pale wanageuziwa wao eti wamefanya fujo na wanapelekwa mahakamani kwa kosa hilo. Kwa hiyo the message is clear. CCM haitaki uchaguzi. Ambaye hataelewa hili atakuwa na tatizo. CCM hawataki uchaguzi, wamefikia level mbaya mno, kwa sababu tumekuwa tukifanya uchaguzi wanaofanyia hivyo hivyo, lakini angalau ulikuwa na haki, unaenda unapiga kura yako na kura yako basi unapiga. Lakini hata leo hata haki ya kupiga kura, Shangazi Maria, imeondolewa. Ni haki unayo kikatiba, lakini inakuja kuondolewa tu na vikanuni. Vikanuni vinatungwa tu na waziri, anatunga kanuni ambazo zinakuja kukunyima haki yako ya kikatiba ya msingi kabisa ya kuchagua au kuchaguliwa. Anatunga tu. Kuapishwa mawakala wakapigwa chenga. Jana wengine kaona wanahangaika na makaratasi kopi za viapo vyao kwenye kituo fulani, wamewagomea, anasema kopi zetu hizi hapa hapa hakuna, kwa nguvu tu. Vijana, yani imagine uovu unasimamiwa na state, yani crime inasimamiwa na serikali kufanya uovu. Na hii Shangazi Maria, wasidhani kwamba it can go scot free. Nature haiko hivyo. Kila mtu atavuna anachopanda. Na hii damu iliyomwagika hii ya Watanzania hii, Mungu anaidai kwenye mikono ya Rais Samia. I can assure you. Hii damu hii iliyomwagika Mungu anaidai mikononi mwake, na hakuna njia, kutakuwa na consequence. Sio mimi, sio mimi, ni providence. Asante sana Shangazi Maria.
Shukran sana, asante.